Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika bonanza la Waajiri Health Bonanza kwa mwaka 2023 yenye lengo la kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa kuzingatia masuala ya afya na usalama katika maeneo ya kazi. Rachel Chacha anayo taarifa zaidi.
Bonanza hilo ambalo litakuwa na mjadala kuhusu umuhimu wa afya ya akili katika sehemu za kazi litafanyika Oktoba 7 mwaka huu katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa bonanza la afya la waajiri, mkurugenzi wa ATE Susan Ndomba amesema bonanza hilo ambalo limebeba kauli mbiu isemayo kuimarisha afya ya akili ili kuongeza tija mahali pa kazi litashirikisha wadau mbalimbali wa kazi na ajira wakiwemo ofisi ya Waziri Mkuu, WCF, NSSF, PSSSF, TUCTA na OSHA ili kwa pamoja wajadili namna wanavyoweza kuboresha na kuimarisha afya za wafanyakazi na usalama wao wawapo kazini.
Kabla ya kufikia kilele ambapo itakuwa tarehe 7, lakini kutakuwa kuna maonyesho. Kutakuwa na maonyesho siku ya tarehe 5, tarehe 6 na kilele chake kitafanyika pale tarehe 7. Na labda niwaambie tu malengo ya kuanzishwa kwa bonanza hili yalikuwa ni nini. Kwanza, kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa kuzingatia masuala ya afya na usalama mahala pa kazi, lakini kuleta mjadala muhimu kuhusu umuhimu wa afya ya akili katika sehemu za kazi. Labda tu niwakumbushe kwamba kwa mwaka huu bonanza letu litaambatana na wiki ya huduma.
Aidha, ameeleza kwamba katika bonanza hilo pia kutakuwa na zoezi la upimaji wa afya utakaoenda sanjari na utoaji ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya. Kwa upande wake, meneja kanda ya Pwani kutoka OSHA George Charles na mwakilishi kutoka chama cha wafanyakazi Tanzania TUCTA Will Kibona wamesema suala la afya ni kipaumbele muhimu kwa watumishi wa sekta zote nchini kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.